E bwana, wengi tunafahamu mahusiano ambayo yalikuwepo hapo awali ya wasanii wawili, namzungumzia Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Masanja, ambako baadaye kukaja kukatokea figisu figisu za hapa na pale, mwisho wa siku kuweza kuvunjika kabisa mahusiano yale. E bwana, kikubwa zaidi na big news ambayo imeweza kutufikia right now ni kwamba mwanadada Kajala wakati wako katika mahusiano na Harmonize, kuna vitu ambavyo waliweza kuvifanya ikiwemo tattoo, waliweza kuchora tattoo. Harmonize aliweza kuchora tattoo ya K, lakini pia Kajala aliweza kuchora tattoo ya H. Lakini pia kuna mali mbalimbali ambazo Harmonize aliweza kumpatia Kajala na Kajala naye aliweza kumpatia Harmonize. Maana kilichotufikia sasa ni kuhusiana na mali hizo na tattoo zile ambazo zimeweza kuzua mjadala katika mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni Msafi Media, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, hujachelewa, unaweza kutembelea katika video yetu hii kwa chini ukabonyeza alama nyekundu hapo, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza utakuwa umepata notification zetu na utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutembelea pale Instagram yetu ukatufollow Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini ukumbuke kwamba hii ni Hot Chamber ya Msafi Media, chamber ambayo inakuletea burudani mbalimbali, kimuziki, kimichezo na mambo mengine kibao, bila ya kuweza kusahau tamaduni zetu za Kitanzania. Bwana, Doni Lamata Boy nakuletea habari hizi kutoka Msafi Media. Bwana, kitu ambacho kimeweza kutufikia big news kubwa sana ambayo imetrending katika mitandao hii ya kijamii ni kumuhusu mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Right now wamerudi tena katika trending. Kubwa zaidi ni kwamba imeonekana kwamba Harmonize aliweza kuchora tattoo hapo awali wakati yuko katika mahusiano na mwanadada Kajala, tattoo ambayo imechorwa design kama herufi K hapa, lakini pia Kajala Masanja naye alichora H. Tattoo ile bwana imeweza kuzua mjadala sana na wanazengo wameweza kulizungumzia swala hilo hapo awali kabla Harmonize ya kuweza kuchukua attention yoyote kuhusiana na ile tattoo, lakini pia kuhusiana na baadhi ya mali ambazo alimpatia Kajala na alizopatiwa na Kajala, ikawa ni maneno mashabiki wakaweza kuzua kwamba ni nini kitafuata kuhusiana na zile tattoo. Lakini kama unavyofahamu kwamba tattoo zile bwana huwa hazifutikagi, kuna design fulani hivi ukifanya ndo pengine ukaharibu maana na vitu vingine kama hivyo, lakini kufutika inakuwa ni mtihani kidogo. Sasa kitu ambacho amekifanya Harmonize ama Konde Music Worldwide, namzungumzia CEO wa Konde Boy, wa Konde Music, ameweza kubadilisha maana ya ile K ambayo ilikuwa inamaanisha Kajala, ameweza kubadilisha na kuweka tofauti fulani hivi, lakini pia kuna baadhi ya mali ambazo Harmonize alimpatia Kajala ikiwemo nyumba ambazo zilikuwa Kigamboni kule, ilikuwa katika prosesi za kuweza kumalizia kulipa ili amkabidhi mwanadada Kajala Masanja. Lakini pia kulikuwa kuna gari aina ya Toyota Crown ambayo aliweza kumnunulia mwanadada Kajala Masanja kwa ajili ya kufanya shughuli zake za matembezi ya hapa na pale. Kama tunavyofahamu kwamba Kajala Masanja ni mwanadada mfanyabiashara na ana biashara nyingi pale mjini Dar es Salaam, na anatumia baadhi ya usafiri wake mkubwa ni Uber na vitu vingine kama hivyo. Lakini akaona sio kesi, mpenzi wangu mimi akaanza kupata majasho na vitu vingine kama hivyo, akaamua kumnunulia Toyota Crown Piru ambayo ilikuwa ni mpya kabisa na kwenda yadi, na tumeona video hizo wakiwa yadi akichagua na kumaliziwa kulipiwa, hatimaye Kajala kuamua kufanya mizunguko na gari hile, na tukathibitisha kwamba ni kweli Harmonize ameweza kumnunulia mwanadada Kajala Masanja gari aina ya Toyota Crown, na pengine mashabiki wengi tukahisi kwamba yale yanaweza kuwa ni mahusiano ya kudumu, maana kufikia wakati wa vitu vingine kama vile kujitoa mhanga kununua gari ilo ukiangalia thamani yake sio chini ya milioni 10, 15 na vitu vingine kama hivyo. Lakini hata kama ikiwa ni chini ya milioni 5, pesa ni pesa mzee. Kwa hiyo Harmonize akaona sio kesi, milioni 10 ama 15 ni kitu gani, akaamua kununua Toyota kumpatia mwanadada kufanya biashara zake kwa uhuru pasipokuwa na kujibana bana. Lakini pia kuna zile nyumba ambazo zilikuwa kule Kigamboni, kumalizia kumlipia tu na vitu vingine kama hivyo, kumkabidhi ili wakaepukana na masuala ya kuweza kulipa kodi. Lakini pia wengi tunakumbuka kwamba Harmonize baada ya kuwa na mahusiano na mwanadada Kajala Masanja aliamua nyumba yake kuipangisha mtu, alafu yeye akahamia kwa Kajala kuendelea kula maisha na mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna happy birthday moja ambayo Harmonize alishawahi kusherekea akiwa na mwanadada Kajala Masanja. Lakini pia tuliona katika Instagram yake aliposti kitu kama hicho kwamba Hataweza kuisahau siku kama ile, lakini baadaye akaweza akafuta kitu kama hicho. Lakini pia hilo pia tukaona sio kesi na sisi tuweze kulipitia pitia. Bwana, tukirudi katika tattoo ambayo Harmonize ameichora katika shingo yake, alama ya K ilikuwa inamaanisha Kajala. Jana rasmi ameweza kuibadilisha na kuweza kuandika Konde Gang baada ya kuichora tattoo ile ilikuwa inamaanisha ya K Kajala, na yeye mwenyewe Harmonize alituthibitishia kwamba maana tattoo ile K ni kuonyesha jinsi gani anamjali Kajala na vitu vingine kama hivyo, na kuchora na kutupa maana kwamba K maana yake ni Kajala. Rasmi ameamua kuibadilisha na kuiandika Konde Gang kumaanisha kwamba lebo yake ya Konde Music Worldwide na kuiandika Konde Gang. Hilo ndilo ambalo Harmonize ameamua kuweza kulifanya. Lakini pia mwanadada Kajala Masanja akaona isiwe kesi ile H yake mpaka sasa hivi anaitafutia ufumbuzi namna ya kuweza kubadilisha, maana kama tumefuatilia na tukagundua kwamba tatu zile huwa hazifutikagi, lakini pia labda unaweza ukabadilisha maana. Kwa hiyo Kajala mpaka sasa hivi tatu yake ya H anayo, na maana kubwa huenda ikawa na anapeleleza ni namna ya kuweza kubadilisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumeona kwamba tatu zile bwana huwa zinakuwa na mtihani sana, ukishazichora zinachukua muda mrefu sana, zaidi hata ya miaka ya kutosha labda kuweza kupotea, lakini huwa hazifutikagi. Nikiwa namaanisha hivyo kwamba nina maana kubwa kuambia kitu kama hicho. Harmonize wakati yuko WCB kuna tattoo moja aliweza kuichora ya Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi hakuweza kuifuta, japokuwa na vurugu zote na mbishe mbishe zote ambazo wanazo hapa sasa hivi, na kusemekana kwamba wamefarakana baina yao, ye Diamond Platnumz pamoja na Harmonize hawana mahusiano, lakini Harmonize hakuweza kuifuta tattoo ile mpaka sasa hivi anayo. Hiyo pia ikatuthibitishia kwamba pengine huenda ikawa yule mchora tattoo alivyotuambia kwamba tattoo zile hazifutiki, huenda ikawa ni kweli hazifutiki, maana pengine Harmonize angeweza kuifuta ile tattoo. Lakini Kajala Toyota Crown ambaye amenunuliwa na Harmonize rasmi ameamua kumrudishia Harmonize Toyota yake na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kukataa favor ambayo Harmonize alitaka kumfanyia kumnunulia nyumba ili aweze kuishi maisha ya kutokulipa kodi. Ameamua kukataa favor hiyo hatima yake na kuangalia maisha yake yeye mwenyewe binafsi pasipokuwa kumtegemea mwanaume yoyote. Lakini pia tunafahamu kwamba baada ya mahusiano yale kuweza kuvunjika, mwanadada Kajala pamoja na Paulina Masanja walisafiri kwenda Dubai, na baada ya kutoka Dubai wakarudi wakakutana na kesi hiyo, wakaitwa na kuweza kujibu mashtaka kwamba tuhuma za kumtolea kashfa Harmonize ama kutoa kashfa kwa Harmonize. Right now Kajala Masanja ameamua kuomba radhi kwa mashabiki zake kwamba anaomba msamaha na radhi kubwa kwa kile ambacho kimefanyika, maana anajua kwamba mashabiki zake mnampenda sana Kajala Masanja, hususani akiwa katika kazi yake ya sanaa ya maini ya Bongo Movie. Anapenda mashabiki zake huwa wanampenda sana, na kwa hiki ambacho amekifanya anawaahidi mashabiki zake kwamba hakitaweza tena kujirudia, na msamaha wa dhati anauomba kwenu, na pengine hili likawa ni kosa lake la mwanzo na la mwisho kutokea, pengine linaweza lisitokee tena kosa kama hivi. Ndio maana akaamua kuweza kurudisha kila kitu, pengine hili aweze kuchukua nafasi kubwa ya kumsamehe, ya kumsahau Harmonize kwa ujumla. Lakini pia Harmonize yeye ametuthibitishia bwana katika happy birthday yake ile iliyofanyika pamoja na Kajala Masanja kwamba hataweza kuisahau. Kwa hiyo pengine Harmonize yeye kumsahau Kajala ikawa ni kitu kigumu kidogo, kwa vitu kama hivyo. Unaweza kuwa na mahusiano na mpenzi wako ukamnunulia magari na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu kidogo tu kikamfanya mtu asiweze kukusahau na pengine ikafikia wakati kukuwaza kila time. Bwana, hiyo ndo habari ambayo imetufikia kwa sasa katika chaneli yako pendwa hii ya Msafi Media. Bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe, naweza nikasema unachelewa bro na unapitwa na vitu vingi pia. Unaweza kutembelea katika video yetu hii kwa chini, ukabonyeza neno subscribe, kisha ukakumbana na alama ya kengele kuibonyeza ili kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia utakuwa wa kwanza kuweza kupata info zinazo trending kwa wakati katika Tanzania yetu hii na nje ya Tanzania.
Lakini pia usisahau kutembelea pale mjini Instagram, ambako Instagram kuna video mbalimbali, unaweza ukatizama namna ambavyo Kajala ambavyo ameweza kurudisha vifaa vyake vile kwa Harmonize ambavyo amenunuliwa na Harmonize. Lakini pia unaweza kutufollow kwa jina la Msafi Media. Instagram tunatumia jina la Msafi Media. Hii ni Hot Chamber, ambalo Chamber linakupatia burudani, habari za michezo na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini pia